Unaonaje ukishuhudia wiki inayofuata? Ni mara ya pili sasa. Haya, sogea huku dadangu, sogea. Haya, zungumza sasa, tukupe nafasi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa jina langu naitwa Bugumba Ludosha.
Ndio, unaitwa Bugumba.
Bugumba Ludosha.
Kuanzia leo sio Bugumba.
Nimekuambia unibadilishie jina.
Sawa, endelea, usitoke hapo, nitakupa jina jingine. Endelea mwanangu.
Tatizo langu ni ndoa.
Ndio.
Nilikuwa natumikishiwa na uchawi na babu, ila mimi nilikuwa sijitambui.
Ndio.
Nilikuwa naota kama niko kwenye njozi, niko kwenye uchawi, tunakula nyama.
Ndio.
Kumbe nilikuwa naenda kabisa kwenye uchawi.
Ndio. Kwa wewe ulikuwa unaota njozi,
Nilikuwa naota njozi.
mko na watu wengi au ulikuwa peke yako?
Tuko na watu wengi, tunacheza na ngoma, tunakula na nyama.
Mnakula na nyama.
Tunakula na nyama.
Ehe. Hebu niambie, hiyo hali ilianza ukiwa na miaka mingapi?
Yaani hiyo hali imeanza ina muda mrefu.
Ndio.
Yaani nikiwa naota nakula manyama, yaani kila kuota nakula nyama nini?
Uko kwenye kundi la watu wengi.
Wengi tunacheza.
Sikiliza, niliwaambia kuna wachawi wa aina hizi. Yuko anayeelewa anachokifanya, manake conscious, na anaamua ayaite mashetani, na anaamua amfanyie mtu hivi. Mwingine hajielewi, ila nafsi yake inachukuliwa, anawatokea na watu. Yeye anaweza akawa anaona kama anaota ndoto, mara yuko kwenye mashamba, mara yuko kwenye watu wengi wanafanya mambo yao ya kichawi, naye ni mchawi asiye jijua. Kwa hiyo sasa mimi nikuulize tu,
Niulize,
ina maana ile hali ilikuanza kabla hujaolewa au ulikuwa umeshaolewa tayari?
nilikuwa kabla sijaolewa,
Unaota njozi uko katikati ya watu wengi.
niko katikati, tunakula nyama, tunacheza na fisi, yaani tuna maafisi mengi.
Haya, tatizo lingine,
Tumeua watu watatu nikiwa kwenye njozi
na wakafa live.
na wakafa. Yaani nikiwa kwenye njozi naota tuko kwenye kilio, ila kesho yake kinatokea.
Unakumbuka huyo ndiye msema wakati anakuja kuombewa, majini akawa anasema unaenda kutushtaki kwa mchungaji, wakati tulikuwa tunakula nyama kabisa kwenye uchawi. Ndio huyu hapo tunataka kutushtaki, alafu nyumbani kwako mnakula nyama mara moja moja kwenye uchawi, raha hivyo. Ni huyu. Alipofika leo hakuyasikiza majini, akaamua kutoboa, ananiambia hivi, na kweli wanakula nyama kwenye njozi. Sasa mimi tufupishe tu. Ulipoamua kumfuata Yesu na kufanyiwa huduma, zile ndoto bado zinakufuata?
Hamna
Hamna.
tena kwenye ndoa yangu ilikuwa ni shida. Mume wangu akiniambia tufanye tendo la ndoa, mimi hisia sina, hata tunaanza kupigana kabisa.
I see. Kumbe hata kukatiza ushuhuda ni ushuhuda mmoja, mjifunze. Ina maana huyu alikuwa ameolewa na jini. Jini likimuoa, dalili mojawapo unakuwa unaona uko na mwanamke kwenye ndoto, unamfanya naye kama mke wako, au unaona uko na mwanaume kwenye ndoto. Unaweza kuwa unamwona mume wako huyo huyo au mwanaume usiyomfahamu. Alafu unaweza kuona kama kisherehe, kama mnafanya kiharusi harusi, kisherehe kakipumbavu pumbavu. Na kama kuna mchungaji ambaye amejichanganya, utamwona mchungaji yupo, lakini hakieleweki eleweki. Unavishwa na pete, umeolewa na jini.
Kwa hiyo ina maana hata hisia ya tendo la ndoa ilikuwa imekufa kwako,
Yaani hata hisia hamna kabisa. Akiniambia tufanye tendo la ndoa, mimi ni mkali, naanza kumtukana, hata ngumi nampiga.
unampiga.
Amina.
Kwa hiyo sasa hiyo hali mwanangu imekutesa kwa muda gani?
Yaani tangu niolewe.
Tangu uolewe.
Amina.
Sikiliza, niliwaambia kwamba walio na Yesu ndani hawaishi kwa kuvumiliana, wanaishi kwa kupendana. Tunavumilia matatizo. Ina maana huyu mume wake ameishi kwa kuvumilia. Alimuita mhubiri mmoja, vumilia. Wewe jaribu kwanza kulala kitandani uko na mke wako, kumbe uko na Rashidi Matumu na gongwa ngumi tu. Hebu niambie, baada ya kuombewa kwa sasa ukiwa na mume wako bado hisia zimekufa?
Yaani sasa hivi hisia naipata tena.
Unaifurahia ndoa yako?
Mume wangu sasa hivi nampenda sana.
Pigia Yesu makofi. Tulia kidogo mwanangu. Kwa hiyo kwa sasa mume wako ndio unampenda.
Sasa hivi nampenda, ila zamani kabisa tulikuwa tunavumiliana tu. Yaani akiniambia tufanye tendo la ndoa, mimi nakasirika sana, akiacha nafurahia sana.
Unaona sasa maajabu. Kwa hiyo hali imeisha kabisa sasa hivi.
Sasa hivi ni furaha tu, mkienda kulala ni furaha tu.
Pigia Yesu makofi. Amina. Na yale maandiko ya uchawini yameisha.
Yameisha, ameyaondoa.
Yesu ameondoa
Ila nilikuwa nimeua watu watatu kwenye njozi na wakafa kweli.
na wakafa kweli. Yesu ni mwema. Yesu wako. Nikuulize, utamwacha Yesu?
Niulize, sitamwacha Yesu.
Sasa kuanzia leo wewe utaitwa Mere. Utaitwa nani?
Meresiana
Mere, sio Meresiana.
Mere tu.
Mere ni yule aliyemzaa nani?
Amina,
Yesu. Umeelewa?
amina.
Mere nani?
Mere.
Mere. Aliniletea shukurani hiyo, wasema namletea Yesu zawadi. Sikujua ni kitu gani wewe unamtesa kingine ndani. Yesu akubariki sana.
Amina.
Usimwache Yesu milele.
Sitamwacha Yesu.
Amen. Nenda kakae dadangu. Piga nani wimbo wetu.
Asante Yesu. Wewe ni Mungu milele. Anatenda maajabu Yesu, anatenda miujiza Yesu, anatenda maajabu Yesu, anatenda miujiza Yesu, ni mtenda maajabu Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Jamani, kwa Yesu ni furaha.
Amen.
Ndoa nyingi zimevunjwa na mashetani. Usimwache Yesu, mtumishi wa Mungu. Tumeelewana?
Amen.
Na kwa sababu hiyo mashetani hayawezi kunipenda. Nakumbuka ninamwombea mwanangu yule pale Mwanahema. Akaniambia yale majini sio yeye, yeye hakumbuki, alikuwa pale. Sikupendi wewe. Ningekuwa na uwezo ningekuua. Nikamwambia niue. Sina uwezo, chaka na wewe. Kijifungua atashuhudia. Wa mwanengo ni mpaka utosha katali ndololo. Basi tukomee pale. Mungu abariki sana. Amen. Amen. Tukomee hawa, asiongezeke mwingine, tukomee hapa. Wengine tutashuhudia wiki. Karibu mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joel Msanga Maduro.
Amina baba. Ndio.
Shida yangu mimi ilikuwa ni kichwa, kwa sababu tangu nilipoanza kujitambua nikiwa kijana nilijua kwamba siko hivyo, yaani kuanzia nilipofikisha miaka 7
Kichwa. Ndio. Miaka 7.
Nilijijua siko hivyo kwa sababu nilivyokuwa nikijiona na watoto wenzangu ilikuwa ni tofauti sana.
Hebu tusogeze maiki. Utofauti mwanangu uliugundua ni upi?
Utofauti ni katika kufikiria, kwa sababu nikiwa nafikiria ubongo unazuiwa kuendelea kufikiria kwa kina, yaani nifikirie tu kidogo basi, yaani naweza nikafikiria, yaani akili ilikuwa inaenda mdo pole pole sana.
Hebu taratibu. Hili ni jambo mimi nalielewa kwa sababu nimemwombea, nataka ninyi muelewe. Ndio ushuhuda kwa Yesu Kristo na kumwaibisha shetani. Unaweza usielewe. Ina maana huyu alijijua kwamba hii dalili ya kufikiria sio yangu.
Baada ya hapo
Ilikuwa inakutokea hali gani sasa zaidi na hiyo nyingine
hali hiyo ilikaa kwa muda mrefu, lakini hali hilo sasa iliendelea kukua, iliendelea kuongezeka.
iliendelea kuongezeka?
Sasa kadiri mwaka unapozidi kuongezeka, kuna hali inaongezeka. Sasa katika kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la tano, yani nilikuwa sipendi sana kukaa nyumbani kwa sababu najikuta tu sipendi, yani automatically
Ndio. Ndio. Unajikuta tu upendelee kukaa nyumbani.
sipendelee, napenda tu kutembea center hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo nikiwa naona wale wenzangu wanaenda shule, mi naona kama moyo wangu ulikuwa unapenda shule, kwa sababu akili yangu nilikuwa najua kwamba yani napenda shule ila siwezi kusoma, yani naweza
Ndio. I see. Yaani ile ya akili yako inashindwa kuelewa kinachofundishwa, ila moyo unataka kusoma.
kinachofundishwa, ila moyo unataka kusoma.
Kwa sasa inafikia tu unakata tamaa kwa sababu hauelewi.
Nakata tamaa tu, nasema basi tu labda mimi tu ni hivyo hivyo, lakini baadaye tena moyo unasema lakini mimi mbona siko hivyo?
Sawa kabisa.
Sasa nimeendelea hivyo, nilipofika darasa la tano nikaona tena uwezo wa kufikiria tena unazidi kuongezeka.
Ndio. Au kaanza kuongezeka ule uwezo wa kufikiria.
Unazidi kuongezeka kwa sababu naweza nikawa nazungumza na mtu mazungumzo hata ya dakika 3 au 4, ila mimi nikitoka tu baada ya dakika 2 nimesahau ambacho tulikuwa tunazungumza.
Ndio. Ndio. Tulia kidogo. Doki tutatusamehe bwana. Huu unaita ugonjwa gani huo? Ugonjwa wa kusahau. Dakika 3 haijasahau.
Sasa mzee wangu akawa ananilaumu mara nyingi, mbona wewe nikikuagiza kitu unasahau?
Kwa baba akikuagiza ukitoka tumeshasahau.
Akiniagiza nishasahau. Kiniambia tufuate center sabuni na nini, nikitoka tu kama hatua 15 nimesahau.
Unafanya mambo yako
Sasa kwa hiyo yani hiyo hali ya kutukana tukana ikawa inaniumiza sana. Sasa mimi nifanyaje?
kwa taratibu. Ina maana baba yake na kijana hakuelewa kwamba mtoto ana tatizo. Yeye akawa anajua ni kiburi. Kwa baba akawa anakutukana mara kwa mara
Akawa ananitukana kunitukana tu yale maneno, yani yakawa yananiumiza sana, kwa sababu nilikuwa najiuliza kwamba kama wewe mzazi kweli umenizaa na
na una tatizo,
nina tatizo, sasa kwa nini
akusaidie.
usinisaidie?
Ina maana ulikuwa unamweleza kwamba ninasahau baba.
Namwambia tu nimesahau, ananitukana, namwambia tu wewe tu, yani tatizo lako tu kila siku, tatizo lako tu kila siku. Basi nikaendelea tu kuishi hivyo hivyo.
Ndio.
Nikafika darasa la sita.
Ndio.
Darasa la sita tena nikaanza kuwa kiziwi, yani kuwa kiziwi, maana nisio nasikia.
Usisikie vizuri,
Sasa yani nakuwa kiziwi, alafu nakuwa sipendi kujichanganya na watu, naona kama wananisumbua, nikae tu peke yangu, nijitengetenge yani.
ukae kipeke yako. I see.
Sasa nimeendelea hivyo, baadaye nikamaliza darasa la saba.
Ndio.
Nilipomaliza darasa la saba nikafaulu kuingia form 1.
Ndio. Ndio.
Form 1 nilipoanza, ile tatizo la ukiziwi likakomaa na tatizo la kusahau likakomaa.
Ndio. Likakomaa. I see.
Tatizo la kufikiri na lenyewe likaongezeka, kwa sababu natakiwa nikawa sina uwezo wa kufikiri.
Ukawa una uwezo wa kufikiria vizuri.
Kwa hiyo nitakuwa nifikiri vitu vichache sana. Kwa mfano nikiwa na labda nafanya kitu au nafikiria tu kwamba jioni, sasa hivi ni asubuhi, nitaamka labda nitaoga niende shule, baadaye nikitoka kule ni labda niende kanisani, nikishatoka kanisani niende kwa rafiki yangu labda kutembea. Naweza nikatumia hata masaa mawili au lisali moja kufikiria tu hivyo vitu tu.
Yaani vinaenda polepole sana, yaani polepole sana.
Ndio.
Sasa nikaendelea hivyo, naendelea tu hivyo, lakini wenzangu wakawa wananiambia, "Ah, jamaa wangu uende shule, shida nini?" Naambia tu
Kona shule ukaacha kwenda.
shule yani nikienda siku moja, yani kuniona tena, yani nikiona kama Jumatatu labda Ijumaa au wiki inayokuja Jumatatu tena naenda tena.
Ndio naenda tena.
Na mwalimu akisema kwamba kesho nachapa, si watu ambao labda hakuandika notes jana, hunioni wiki mbili.
Hebu tufupishe mwanangu, sawa? Mwisho kabisa likakusumbua kwa kiasi gani?
Mwisho kabisa baada ya kufika form 3,
Ndio. Ndio.
kwenye kusoma kwa kweli shida tu ilikuwa ni kwenye akili, kwa sababu kwenye kusoma yani najikuta nikisoma topic yote naisahau yote yote.
Sawa. Unaisahau yote.
Kwa hiyo nikiingia kwenye mtihani sikumbuki wala sifahamu kitu chochote, kwa sababu yani nikisoma naelewa, nikifunga daftari nimesahau yote.
Ukisoma unaelewa. Ukifunika daftari na ubongo unafunika.
Unafunika yote nasahau.
Kwa ulikuwa unapata sufuri.
Nilikuwa napata sufuri,
I see.
lakini kuna baadhi ya masomo mengine nilikuwa na faulu, ila hivyo hivyo tu, kwa sababu yani nilikuwa najua naweza, lakini sasa nafailishwa.
Ulikuwa unapata, unabahatisha.
Yani kwenye ubongo hapo nilijua kabisa mimi naweza, yani naweza, ila kuna kitu kinanifelisha.
Uliligundua ila kuna kitu kinakufelisha. Lakini ufumbuzi ndio unashindwa kupata.
Ufumbuzi sifahamu. Sasa ikafika hatua hata mama akaniambia kwamba sasa hivi unategemea kufanya mtihani wa form 4, sijui wewe utafaulu. Nikamwambia kwa kweli mama, mimi siamini akili yangu kabisa.
Ndio.
Yaani siwezi nikafaulu kwa sababu najua akili yangu. Sasa nikiwa form 4 hivyo hivyo, huku bongo wa nyuma nikawa nasikia tena kuna maji, yaani nikifanya hivi yanalia maji ubongo wa nyuma, huku bongo wa nyuma huku
Maji kwenye ubongo. Asi, kumbe nitaka kufupisha ushuhuda mzuri. Kwa ukitikisa kichwa unasikia kelele za maji kwenye ubongo wa nyuma.
maji kabisa, maji kwenye ubongo wa nyuma. Sasa baada ya hapo nikamaliza shule, nikapata connection ya kufanya kazi na ndugu yangu mmoja. Sasa akawa ananiambia, mbona wewe nikikufundisha huelewi?
Wakati mnafanya kazi.
Wakati tunafanya kazi
Kwa umemaliza shule ukashindwa kufaulu vizuri ukaingia kazini sasa.
nikaingia kazini.
Akawa anakufundisha ndugu yako kazi, anataka kutengenezea maisha.
Anataka kunitengenezea maisha
Lakini akikufundisha kazi huifanyi kama nilivyokuambia.
kama hivyo, yaani najitahidi kabisa kwamba sasa hivi sisahau kabisa, yaani sasa hivi sisahau kabisa.
Unaamua kabisa. Ndio.
Akimaliza tu nimesahau.
Unajua tunacheka kwa sababu amefunguliwa. Lakini lilikuwa ni swala la kumharibia maisha yake yote. Akikufundisha fanye hivi, mnafanya naye ile kazi.
Akiniona kwamba tufanye hivi basi tunafanya. Sasa akiwepo tunafanya naye vizuri tu.
Akiwepo mnafanya naye. Akitoka tu.
Akitoka tu ile kujiamini kwanza, mimi mwenyewe kwanza nakosa hata ile kujiamini, hata nilichokifundisha japokuwa nakijua sikiamini, naona au sijakosea kweli, yaani
Kwa unachokifanya unakuwa hukiamini tena kwamba nimekipatia.
nakuwa sikiamini. Sasa akawa ananiambia kwamba kuna siku moja aliniambia kwamba sasa wewe ukimiliki hela unafikiri unaweza ukafanya nini? Kwa kweli mimi nimwambia labda nifanyie operation ya ubongo kwanza.
Tulia. Mateso yamezidi. Unajua tulikuwa tunacheka kwa sababu ya mateso ya kijana. Hawezi hata kumiliki pesa. Mwisho akasema fanyia operation ya ubongo.
Ya ubongo.
Kwa hiyo uliwaza ufanyie operation ya ubongo, yatolewe maji, ulikuwa unasikia?
Yatolewe maji, alafu nilikuwa nahisi ubongo kama labda ni wa mtoto, kwa sababu yani nilikuwa siamini kama ubongo wa mtu mzima, kwa sababu mimi naamini kwamba mtu kadri anapozidi kukua akili yake inazidi kupanuka na kufahamu mambo mengi.
Ufahamu unapanuka. Ndio, ndio, uko sawa kabisa.
Sasa mimi sipanuki, sibadiliki, yani niko vile vile tu. Sasa nikahisi labda ubongo huenda labda ni wa mtoto ambao ninao labda.
Labda nibadilishiwe.
Kwa hiyo ukahisi ukatolewa ubongo wekewa mkubwa.
Hapa
Hayo ni mateso, na unavyomuona, kumbuka amekwambia ameanza akiwa na miaka mingapi? 7. Kwa hapo na miaka mingapi mwanangu?
ni miaka 24.
24.
4.
Toa 7, miaka mingapi? 10 na.
7.
Ndio maana nawaza mpaka kufanyiwa operation. Mwisho wa siku ikawaje?
Sasa baada ya hapo,
Ndio
kwa kweli mchungaji, kwanza nilikuwa na shida nyingi nyingi, mara kujitenga, mara sitaki kukaa na watu, nikikaa nao
ulikuwa unaona ni karaha kukaa na watu.
kukaa kama wananisumbua, yaani nakuwa na fanya vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu yaani mpaka mimi nasema hivi kweli nimefanya hivi, yaani siamini hata mimi mwenyewe ambayo nimefanya, kwa sababu ni vitu ambavyo havieleweki
Hebu tulia kidogo. Wangapi wanakumbuka wakati namwombea mtoto? Wakati nakemea kawaida, pepo alikulipuka. Na video ipo ukiingia kwenye YouTube. Niliposema tu pepo msukule, ni maana alikuwa amechukuliwa msukule nafsi yake. Nikapiga kelele. Na ndio maana sasa alikuwa anapenda kukaa peke yake peke yake.
Peke yake.
Kuna watoto wengine ni utukutu wao, sio pepo. Lakini huyu akili anazo, na sio kwamba ile ni tabia yake, ni kifungo. Ina maana huyu ukipiga unapoteza muda, ni kufunguliwa.
Baada ya hapo nimefanya kazi, kazi tulikuwa tukifanya kweli tulikuwa tunafaulu.
Sasa ndio ndio
Lakini sasa maono sasa nilikuwa sina, yaani kusema kwamba labda nitakuja kufanya kitu fulani, labda kufanya kitu fulani.
hakuna
Najua tu mimi kumiliki hela, najua tu plani ya maisha hamna kitu chochote tu.
plani ya maisha, hamna.
Mfano Mwanza, nafikiri ilikuwa mwaka 2021 nilifungua duka. Sasa baada ya kufungua duka, wateja wangu wakinikopa siwakumbuki. Sasa nilikuwa naishi na rafiki yangu mmoja, nikawa namwambia tu hebu kaa dukani humo, unakaa akae dukani kwa sababu
Unamwambia yakae dukani. Kwa mteja akija kukopa unampa, akienda jumla haumkumbuki.
simkumbuki. Sasa pia kwenye hesabu sasa napo ilikuwa ni changamoto, yaani kwa
Hesabu ya hela.
sababu nikiwa napiga hesabu natumia muda mwingi,
Hesabu ndogo muda mwingi.
muda mwingine natumia calculator, hesabu ndogo kabisa, labda 1000 tu kutoa 250, ile 750 tu, yani inakuwa yani ukiziunganisha zile hesabu, mfano mtu ukitaka labda kufanya hesabu yoyote, mfano labda 500 kujumlisha 500, lazima uiandike 500 ujumlishe na 500.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi ile kuzisogeza ile 500 nyingine kwenye akili sasa, yani kuzisogeza naziona ziko mbali.
Yaani ilikuwa pepo ya bangi inakujaza kwa hisia, unaona hapa.
Kwa hiyo kifupi,
Labda mimi nikuulize, ulikuwa hujawahi kuvuta bangi?
sijawahi tangu nilikuwa mdogo, yani hata siku moja sijawahi.
Haujawahi?
Kwa hiyo kifupi tu kwamba nilifeli kwa sababu ile biashara kwanza niliona tu kama inanisumbua sumbua tu, yani inanipa shida namna ya kuifanya.
Inakupa shida.
Sasa nikawa najiuliza hivi kweli mimi nikimiliki hela sasa nizifanyaje?
Ndio.
Nikawa najiuliza labda nikimpa hata mdogo wangu, labda mfano, kwa sababu kazi ambayo nilikuwa nafanya ilikuwa inalipa
Ndio, inakupa pesa.
inanipa pesa. Sasa nilikuwa nafikiri labda mimi nikimiliki hata milioni labda hata 5 au milioni 10 au zaidi ya hapo, naweza nikampa tu hata ndugu yangu hizo hela akanifanyia hata biashara.
Ndio. Ndio.
Yani kikweli, yani kwanza, yani hesabu zangu ni zile ambazo zinachenga hesabu,
Na nimesha kupata.
ndio kwa sababu
Sasa nadhani tufupishe mwanangu, najua unaweza kuongea mengi. Sasa ulijuaje hapa kwamba watu wanaombewa wanafunguliwa?
namna ya kufahamu ni kwanza wewe mchungaji, nilikuona mara moja, ilikuwa
Uliniona mitaani?
2010 Nani?
Sawa.
Shibalanga siku moja nilikuwepo pale, nilikuwa nafanya kazi ya siku moja.
Ah, okay, sawa.
Sasa baada ya kukuona ukamwombea dada mmoja alikuwa na majini akafunguliwa.
Ndio.
Sasa mimi na mimi nikasema au nitaombewa labda siku nyingine.
Sawa.
Tangia pale sasa sikuwahi kuona tena miaka yote hiyo.
Ndio.
Nilipokuja huku mwaka jana ndo nikaambiwa na Mwalimu Kaziro, ni ndugu yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akaniambia kuna mchungaji mmoja hapo hapo anaombea hapo.
Ndio.
Hapo napo tena nilikuwa nimefungwa tena hapa.
Ule upande wa kulia wa kichwa chako ulikuwa unahisi kitu gani kipo?
Wa kichwa changu nilikuwa ni kitu fulani hivi zito ligumu ambao yani lina yani limekufunga kabisa, yani limezuia kabisa akili kufikiria.
Ah, okay. Hii sehemu ilikuwa imekaza kama imefungwa kamba.
Ilikuwa imekaza. Kama imefungwa kamba kabisa. Yani utakavyofanya uwezi.
Nilikuwa nimesahau. Alikuwa ananiambia kuna kitu kama kuna kitu kimepachikwa hapa. Nilikuwa nimesahau. Ndio ukaja baada ya kufanywa huduma. Kwa sasa hiyo hali bado unaiona, hesabu unaweza kupiga au bado ile ile?
Kwa kweli baada ya kufanyia huduma hata sasa hivi tu unaweza ukaniangalia kwamba huyu mtu anakaaje.
Ndio.
Yaani kwa kweli ni mchangamfu. Yaani hesabu iko vizuri mno, kila kitu kiko sawa.
Piga Yesu makofi.
Yesu ni Mungu milele. Ah, utukuzwe milele. Anatenda maajabu Yesu,
Anatenda maajabu,
anatenda miujiza Yesu,
anatenda miujiza,
anatenda maajabu Yesu,
anatenda maajabu,
anatenda miujiza Yesu, Mwokozi Yesu,
anatenda miujiza, anatenda maajabu, anatenda miujiza, anatenda maajabu, anatenda miujiza.
Yesu, huyu Yesu, Yesu, Mwokozi Yesu,
Amen. Nikuulize mwanangu, utamwacha Yesu?
Kwa kweli sitamwacha.
Amen. Mungu akubariki, nenda kakae mwanangu. Unajua ina maana ukishaona mtoto amefuatiliwa hivi ni sawa na mwanangu nani Michael. Nyota ni kali. Mtu mwenye nyota
tenda maajabu Yesu,
anatenda maajabu,
anatenda miujiza Yesu,
anatenda miujiza,
anatenda maajabu Yesu,
anatenda maajabu,
anatenda miujiza Yesu,
anatenda miujiza,
ni mtenda maajabu Yesu.
ni mtenda maajabu. Amen. Amen. Barikiwe. Karibu mtoto wangu. Nani kutokea wapi? Busolwa, Katoro. Katoro. Karibu mwanangu, uwe huru kabisa. Msaidie mtoto basi jamani. Yawe na uhuru wa kuzungumza. Barikiwe baba, barikiwe. Barikiwe Daniel. Na jina lako zuri kabisa Daniel. Safi. Ehe. Kwa jina naitwa nani? Umetokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Neema Kurwa, nimetokea Katoro.
Ehe. Ndiyo, tatizo ilikuwa ni nini mtoto wangu?
Tatizo nilikuwa nadondoka chini, hata ukimaliza kula tu, yani wakati mmekaa hapo, yani unajisikia yani kama giza, yani nakuja ghafla najikuta huko chini.
Sikiliza. Ina maana hichi kilikuwa ni kifafa. Kilikuwa ni nini? Lakini kifafa kila akimaliza kula anadondoka kifafa. Kwa sababu kifafa anayeanguka huwa hajielewi. Na hata kama ukimwambia umeanguka kifafa, unajua anaweza siamini. Kwa baadaye ndo atajiona mchafu, ah, kumbe kweli. Kwa hiyo hiyo hali imekutesa mwanangu kwa miaka mingapi? Au kwa miezi mingapi?
Mara ya mwaka mmoja, huu ulikuwa mwaka wa pili.
Ulikuwa mwaka wa pili.
Ndio.
Sasa wewe unakaa Katoro mbali namna, ulijuaje kwamba huku kuna Yesu anaponya?
Mara ya kwanza, mtoto wa kwanza nilipobeba ujauzito nikaanza kudondoka chini.
Ndio. Ah, ulipobeba ujauzito ukaanza kudondoka chini.
Ndio. Ndio.
Maana yake hapo sasa daktari atuambie ni kifafa cha mimba, sio hivyo? Ukawa unadondoka chini mwanangu.
Ndio.
Hiyo hali ikaendelea, ulipojifungua ikacha.
Baada ya hapo walinipeleka kwa waganga, nikaenda kukaa huko hadi kujifungua.
Uko kwa mganga?
Ndiyo, mtoto wa kwanza.
Ndio.
Nilipojifungua ile hali ikatoweka.
Kitaratibu. Ina maana ulipoenda kwa mganga ukaendelea kuanguka tu kwa mganga.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua mimi nashangaa nini? Sasa wewe umenipeleka kwa mganga alafu naendelea kuanguka, alokuingako. Ulipojifungua ile hali ikatoweka.
Ile hali ikatoweka.
Ndio.
Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani mama akaniambia twende kanisani.
Nani akakwambia huyo?
Mama
Mama yako yuko wapi? Yuko kule kule Katoro huko.
huko huko Busolwa.
Alikupigia simu.
Nilikuwa huko huko Busolwa nilipoanguka.
Ilibidi urudi nyumbani.
Ndiyo.
Akakwambia twende kanisani.
Twende kanisani.
Yeah. Wengine mna mama wazuri sana. Wengine mtoto akienda kanisani ni kutukanwa. Unaanza kusali sali ndipo serikali yako. Ukolia ndipo serikali yako. I say mama yako Mungu abariki. Na wewe ukasemaje?
Na mimi nikaenda kwa kuwa nilikuwa nimeshazoea Sabato. Nilipoenda walokole nikashindwa. Nikamwambia mama, mimi siwezi kwenda kanisa hilo.
Taratibu. Kumbe ulikuwa wa siku ya saba, ulikuwa wa Sabato.
Ndiyo.
Kwa hiyo ulikuwa unadondoka kifafa na Sabato unayo.
Hapo nilikuwa bado, nilipoolewa ndo nikaanza kudondoka.
Okay. Sawa. Akakwambia mama twende kwa walokole.
Ndiyo, nilipofikamo, tulipoomba wenzangu bado wanaendelea, nikaziba masikio nikatoka nje. Nilipotoka nje, baada ya kuisha, mama nikamwambia siwezi kurudi kanisani humo, mimi naendelea na Sabato kwa sababu wanapiga kelele mno,
Hawa wanapiga kelele. Sabato wanaomba safi, ndio hivyo.
wanaomba taratibu.
Taratibu.
Ndiyo.
Baada ya hapo ikawaje?
Mama akaniambia maamuzi yako, Mungu yupo popote pale ukimwamini.
Mama akasema maamuzi yako wewe.
Ndiyo.
Sawa, endelea.
Baada ya hapo niliendelea na Sabato. Baadaye mume wangu akamwamini Yesu katika kanisa la Walokole.
Walokole.
Ndiyo. Nikaambiwa mwanamke hawezi kuwa na kanisa, lazima mfuate mwanaume.
Mwanaume akasema hivyo.
Ndiyo.
Hakuchomoa kwenye Sabato.
Nikabidi nimfuate.
Taratibu. Sasa ulipomkatalia mama ukaanza kwenda Sabato. Hapo ulikuwa hudondoki.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikabidi umfuate mwanaume kwa walokole.
Nikabidi nimfuate mwanaume kwa walokole.
Hapo ulikuwa hudondoki tena.
Ndiyo.
Ikawaje?
Baada ya hapo nikaanza walokole kusali humo, tumeendelea hivyo, nikabeba ujauzito wa pili.
Ukabeba ujauzito wa pili.
Ndiyo.
Na huku unasali kwa walokole.
Ndiyo.
Ikawaje?
Nimeendelea hivyo yani hadi nikajifungua mtoto vizuri, nilikuwa hata sidondoki chini. Tukaenda Geita kwa mama mkwe wangu kusalimia na mtoto wetu.
Ndio, na mtoto wenu. Ndio yule ambao umembeba, ulikuwa umembeba.
Ndiyo. Nikakaa baada ya wiki 3. Kanisa ambayo nilikuwa naenda la walokole, nilikuwa naenda tu kanisa lingine.
Ukaacha la walokole.
Nikawa naenda.
Ndio.
Tulipoenda basi kwa tunaenda hivyo, siku zingine siendi.
Ukawa siku zingine unabaki tu nyumbani.
Ndiyo.
Unaona wajinga hao. Ikawaje?
Mwisho wa siku nikakata tamaa, nikasema niache kwenda kanisani.
Ukaamua kuacha kusali.
Ndiyo.
Ulipoacha ikawaje?
Baada ya hapo nikajikuta siku moja tumetoka shambani.
Ndio.
Nikajisikia kama kizunguzungu vile. Nilikuwa nyuma ya nyumba.
Ndio.
Mama mkwe wangu nilikuwa naye karibu.
Ndio.
Sasa mimi nikageuka nyuma, wakati nageuka nyuma nikaanza kujipiga kwenye ukuta hadi mara mbili.
Ukajipigiza wewe mwenyewe.
Ndiyo, kwenye ukuta mara mbili.
Ile kali. Kwa hiyo kuanzia hapo tatizo likarudi.
Kuanzia hapo tatizo likarudi.
Sasa tufupishe kwa sababu ndo naenda. Sasa wewe wakati ulikuwa Geita, sasa tatizo limerudi na mume wako tayari mwenyewe alishaokoka, alikuruhusu kurudi kwa waganga tena.
Hapana.
Ikawaje sasa?
Alikataa.
Akasemaje mume wako?
Akasema nimemwamini Mungu, huyo huyo ndo atakayetenda.
Huyo huyo.
Ndiyo.
Sasa ulifikaje hapa? Ni mchungaji alikupigia simu
Hapana, ilibidi tuongee na wazazi.
au ukawajulisha kwamba tatizo langu limerudi?
Tulipo tatizo langu tena limerudi, wakasema hiyo limeshakuwa tatizo kubwa.
Aha.
Wakasema kwa kuwa mmeshamwamini Yesu, basi mtumainieni Yesu.
Aha.
Lakini ikishindikana, mje huku nyumbani, labda huku mnaenda kanisa ambalo haina nguvu nyingi.
Aha. Ndio.
Tukamwambia sisi hatujui.
Ndio.
Mume wangu akasema mimi siwezi kwenda kwa waganga.
Ndio.
Kama unaenda nenda wewe, mimi siwezi.
Mimi siwezi.
Ndio.
Safi kabisa. Yani yule mume wake bwana alikuja, ni kijana mdogo lakini ana hekima. Hadi nilimwambia mwanangu, kijichanganywa kamwacha huyo mume wako huyo, una matatizo. Wapo hapa akina dada hapa wanateswa na ume zao, kusali ngumi kongwa nasali kule, unaharibu mambo yako pu nagongwa kama ng'aka. Lakini mume wake alikuja hapa, hakufika tu na kumchukua, ilibidi amtafute mchungaji na hakumfuata nyumbani, kanisani. Nikashangaa kale katoto kanakuja lika kama huyu kako naye na binti yangu kakakaa, kananiuliza unamruhusu aende nyumbani? Maana mimi nimemuuliza kwamba wewe kuondoka mpaka tumuulize mchungaji. Nikasema wapo hapa mmoja wapo nadhani ni huyu, shida tupu, kama mwanaume kawakala kagamboshi. Kwa kaamua kuja.
Nikapigiwa simu na mama yangu mzazi, akasema kuna mchungaji huko anaombea wanapona.
Kuna mchungaji anaombea wanapona.
Ndio.
Kwa hiyo kaamua kuja.
Ndo nikaamua sasa kuja, Mungu akaniruhusu tangulia, mimi nitakuja nyuma.
Safi kweli. Tufupishe. Ulipoombewa bado unadondoka.
Hapana, tokea hapo
Piga Yesu makofi, tokea ombea kuna kudondoka.
Amina. Yesu ni Mungu milele, ajulikane. Anatenda maajabu Yesu,
Anatenda maajabu.
anatenda maajabu Yesu,
Anatenda maajabu.
ni mtenda maajabu Yesu,
Mtenda maajabu.
ni mtenda miujiza Yesu, Mwokozi Yesu,
Mtenda maajabu.
Yesu, huyu Yesu,
Mtenda miujiza. Mtenda maajabu.
Yesu, Mwokozi Yesu,
Mtenda maajabu.
Yesu, huyu Yesu
Mtenda miujiza. Amen. Mwanangu nikuulize, utamwacha Yesu Kristo?
sitamuacha kabisa.
Amina. Mwabudu milele. Nenda mwanangu. Karibu mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Koreta Fikiri, nimetokea Kasama. Nilikuwa nasumbuliwa na kifua pamoja na miguu na mgongo.
Yote hayo ni wewe tu. Kifua, mgongo, miguu na kichwa.
Hamna miguu kukosa nguvu, halafu ghafla unaanguka
Nguvu. Taratibu, taratibu. Ndio salolongirulwa aha. Jamani, tuulizane, Yesu sio mzuri?
ni mzuri.
Tufupishe tu. Ulikuwa unaumwa, miguu inaishiwa nguvu, kifua to kinafanya nini?
kinauma.
Kinauma. Nakumbuka naambia sijui kaleji kameanguka, mnaita kaleji kagembe,
Pamoja na nani, kifua kinabana, unakuwa yani unapiga miayo tu, ghafla unaanguka.
kinabana.
Siku moja nilikuwa nimelala ndani, nimelala, nilikuwa kitandani pamoja na mwanangu nimelala, ghafla tu nikasikia giza kabisa linakuja.
Ukaliona giza. Ulikuwa ukianguka, fahamu zilikuwa zinabaki kichwani mwako, lakini
Siku moja tu niliona giza, walikuwa wananisimulia.
wana lusalo.
Hamna, sio kifafa.
Ni nini? Tuambie ni nini?
Nilikuwa nimelala kitandani
Hata kama ulikuwa umelala kwenye ndege. Sasa kama unadondoka halafu taarifa wanakuja kukupasha habari wengine, hicho ni nini?
Kifafa
Sasa leo salo kwa sababu kama sio kifafa, fahamu zitafanya nini?
sitabaki.
Zitabaki. Sasa kama unasema alikuwa nakusimulia afu nakataa sio kusalo likiru tuileke luwewe lintuki.
nilikuwa nimelala,
Ah, hiyo tumeshaielewa. Ulikuwa unaumwa nini hilo? Nini la kuwa kudondosha unakuwa ujielewe?
nilikuwa naumwa kifua, ila ni nani, nimelala sasa ndani, yaani sijui mapepo wanasema yakawa yanani
Kwani kifafa ni nini? Wewe, kwani kifafa ni nini? Ni ugali. Mapepo upo juu hii. Kifafa ni majini. Unajua watu hawaelewi. Na ndio maana madaktari wamepata shida kutibu watu waliochanganyikiwa na majini. Kuna hospitali pale Dodoma. Nisaidie, inaitwa hospitali gani baba? Mirembe. Hospitali ya machizi iko Dodoma, Mirembe. Unayakuta. Kuna nyingine nilikuta Kigoma. Zinaimba si nilikuwa kwa mwaliko, sikukuwa kwa matemu. Chizi. Hakuna kidonge cha kutibu mapepo.
Amina.
Nampenda rais wa nchi marehemu Magufuli. Akamwambia ugonjwa ni pepo, na mahala ambapo pepo linakemewa ni wapi? Kanisani. Hii corona ni kapepo kakemewe. Baada ya kuombewa, tufupishe, wako wengi, unaona wamerundikana wengi. Tufupishe. Baada ya kuombewa ile hali bado inakutokea.
Hamna, sijaiona hiyo baba, umenifupishia tu, ushuhuda wangu ulikuwa mrefu.
Ulikuwa mrefu. Utaurudia mwanangu, muda umeenda. Barikiwe, pigie Yesu makofi.
Yesu.